Jana nililala njaa na juhudi hazikomi, nazunguka majaa na bado sikomi, hata niumwe kichwa riziki yangu mfukoni, iwe mvua jua mi nipo mbioni. Hello, what's up my good people? It's your girl Recho Shakes aka Melody Queen. Don't forget to subscribe to Van TV Media. Jana nililala njaa na juhudi hazikomi, nazunguka majaa na bado sikomi, hata niumwe kichwa riziki yangu mfukoni.
Hello guys, welcome to the leading online media in the city, Iyano Show KE. Niko hapa na Van TV Media, your favorite channel. Tuko hapa na mrembo hapa ili tupige story kidogo. Amekuwa akitrend, yeye ndo demu ambaye pekee anafanya kazi mzuri hizi eneo za Changamwe. Ameweza kufanya kazi nzuri pale Mama Ngina, tumeona pale date 20 31st aliweza kufanya kazi nzuri pale. So ni jukumu letu kama sisi Van TV Media na Iyano Show KE tuweze kumtafuta tuweze tupige naye story kidogo. Vipi mrembo?
Poa sana.
Uko poa?
Niko poa nashukuru. Sijui wewe.
Pia mimi niko poa.
Yeah.
So tumeweza kutafuta ili tuweze kupiga naye story kidogo. Tumeweza kuona umepiga show kadhaa hapa na pale, umeweza kupata tuzo. Je, siri ni nini?
Siri ni kujituma na kutia juhudi katika, yani kuamini kwenye kitu ambacho unakifanya. Unajua pia talanta ndo kila kitu sasa hivi kwa maisha sasa hii, talanta ya.
Labda kuna mtu pale kwa Iyano Show KE ama Van TV labda ndo siku yake ya kwanza kukuona. Je, wewe ni nani na unatokea eneo gani?
Mimi ni msanii na nafahamika kama Recho Shakes aka Melody Queen, natokea maeneo ya Changamwe, sehemu inaitwa Magongo. Yeah. Hata tuko within Magongo hapa sasa hivi.
Je, wewe kama msanii wa kike katika ile eneo, je, tunakuona wewe ndo msanii wa kike pekee ambaye unafanya hii kazi mzuri. Kwako kiwewe, je, ni plus kivipi ama unajihisi vipi?
Najihisi faraja, unajua pia tuseme katika maeneo ya yetu haya ya Changamwe ni nadra sana, yani vipaji kutambulika, so angalau ile nimepata hiyo exposure kidogo, hata kujulikana huko Mtwapa, Kilifi, Magongo, najihisi faraja, kuna furaha fulani mi nasikia, yani ya kutia bidii zaidi ya na kusonga mbele. Yeah.
Tumeweza kuona nyimbo yako moja pale imeweza kutrend sana. Je, Van TV ilikuwa mpaka Nigeria?
Kuna Nigeria kai comment hiyo ni mbaya.
Kuna Nigeria ka comment pale. Je, nyimbo gani hiyo?
Ya last nini ya juzi, wimbo wa mwisho mwisho.
Gani hiyo? Oh, Changanya.
Eh.
Yeah, hiyo nyimbo si inapendwa na watu, unajua ni type ya Afro Bongo, so ina vibe fulani hivi tamu, that's why watu wanaipenda. Yeah.
Kama wewe msanii wa kike, nyimbo yako kuvuka boda mpaka Nigeria, je, unajihisi vipi?
Raha, raha kama msanii mwingine yeyote yule mkubwa. Yeah, nahisi raha.
Ni majuzi hivi tumeweza kuona umeweza kupewa award fulani hivi, the best female artist. Ilikuwa Mombasa kwa jumla ama ilikuwa Changamwe?
No, ile ilikuwa inajumuisha East Africa. Ya, ilikuwa ni Swahili International Award ya kusherehekea utamaduni wa lugha. So nyimbo yangu ikatokea kuwa wimbo bora wa, sijui kama unafahamu nyimbo ya Nenda.
Nenda, hebu tupe lyrics kidogo.
Yeah. Maneno matamu ulonisifia yamekuwa makali yananiumiza. Si bora ungekata kwa juu, sasa mbona umeliacha shina? Mpaka napata hivyo kwenye penzi cha kuringia si ama labda ulitumiwa mwewe kifaranga, mimi uniteke mazima. Nalichukia penzi lilofanya nsilale nabaki nalia, na sipo tena akilini, moyo unaniuma, mwili waning'inia. Maana ulichofanya umenichoma, ukanchoma na tena.
Wow. So hiyo award iliweza kuja vipi?
Ya, hiyo nyimbo kwanza ni idea ilitokana na mmoja wa rafiki yangu ambapo alikuwa anapitia depression ya mapenzi. Alikuwa amemfumania mtu wake. So ikawa hatuongeleshi sisi hapa kama rafiki zake. Tulikuwa tuko marafiki watatu, wasichana watatu. So mmoja ikawa ana hizo stress za mapenzi, ana feel depression, muda mwingine anahitaji kujiua, unaona vitu kama hivyo. So na mimi nilikuwa nimetumia beat na producer. Kaona hii itafaa kweli kumpatia mtu ile Nasemaje, motisha na kuachana na hivyo vitu ambavyo anafikiria kwenye akili yake. Na ni kuhusu mapenzi. So idea ikaja kama hivyo, nikaandika wimbo. Yeah.
Tuliweza kuona pale Mama Ngina venye ulipopanda stage mashabiki zako walifurahi wakakuchukulia yani kama Nandy ama tuseme tu Nandy hivi wa Tanzania. Wasema ah, yule Nandy wa Tanzania wetu ule Nandy wa Kenya ule. Ulijihisi vipi mtu kukufananisha na Tanzania na artist wa Tanzania?
Nilisikia vizuri kwa sababu mimi mwenyewe sana namfuatilia pia Nandy kwa sababu ni msanii mzuri katika vocal, umeona? Na pia ni mtu ambaye ana ndoto zake. I think labda ashatimiza ndoto yake kwa sababu sasa hivi ako na lebo yake inaitwa African Princess. Ya, na mimi siku moja pia natamani niwe na lebo ya kwangu mimi. So sichoki kumfuatilia na kusikiliza wimbo wake wowote ule unaotoka.
Kwa hivyo tunasema wewe ndio role model wako.
Yeah, ni mmoja wa role model wangu.
Mwingine?
Yeah. Kwa hiyo kuna msanii unaweza mfuatilia lakini haimaanishi kwamba yeye ndio role model eti kabisa hivi. Kuna vitu fulani mimi mwenyewe pia labda ni role model kwa mtu. So kuna vitu fulani vizuri navichukua kutoka kwake. Nasema nataka kwa mfano kama ule pale, kwa sababu kuna vitu fulani vizuri navipata kutoka kwake. Kando na yeye kuna wasanii pia kama wa huko majuu huko kina Christina Aguilera nawasikilizaga kwenye vocal coach hivyo vitu kama hivyo. Yeah.
Kuna swali la kisienzi hapa labda ukiniruhusu nikuulize. Are you single or taken?
Zenu mimi napenda.
Eh?
Mimi napenda.
Iweke wazi. Iweke wazi.
Okay, kuhusu ile swala la single, wewe unaonaje kwanza?
Kimimi naona mambo bado.
Mambo bado? Usijali.
Iweke wazi. Unajua kuna mtu pale anakuwa anauliza, ah, huyu demu ambaye Iyano yuko nayo sasa hivi. Yes, aiweke wazi ili.
Yeah, mi napendwa, yeah. Type zote za love mi napendwa. Yeah. Hizo agape sijui nini ya, yangu na Mungu wangu. Yeah, mi napendwa.
So, kama wewe upcoming artist, ama katika hiyo level yenyewe ambayo uko, kuna artist ambaye anakutazama sasa hivi hapa kwa ya Van TV Media na Iyano Show KE. Je, siri yako ya kufika mahali penye uko sasa hivi ni nini? Unaweza mwambia nini yule upcoming artist?
Kwanza kuna hizi wanahitaji changamoto zipo nyingi, so upcoming artist yoyote kama mimi, sio kwamba nimefika, mi bado sijafika, naelekea bado yani. So siku zote yani kuna vitu, kuna hizo changamoto unaweza ambiwa labda mwenzako sehemu fulani hutafika, so usikate tamaa, amini kwamba ipo siku yako itafika, hata kama kupata ile exposure tu kiasi hivi ya kujionyesha, ipo siku tu. So muhimu ni kukaza, kufanya bidii na kuamini kesho yako itakuwa nzuri. Yeah, unajua kesho haiwezi kuwa nzuri bila wewe mwenyewe kujituma. So inahitaji kujituma zaidi na uwe smart. Smart ni acronym yasimamia ukuwe specific, measurable, achievable, realistic na time bound. Ujue pia unachofanya. Yeah, kinakupendeza, kitapendeza mtu mwingine na kitakuletea manufaa. Leo, kesho, kesho kutwa au ya siku nyingine.
Kuna wajama pale wanasema kwamba management yako inakukazia sana. Je, ni ukweli ama?
Swala la management, okay. Management unajua pia saa zingine ikimkazia msanii kitu ina sababu labda kwa nini inamkazia msanii. Yeah. So unajua vitu vingine tuseme kama mimi, kila mtu awe na namba yangu. Kuna watu nikiwajibu, maybe mimi natakiwa najibu hivi, kama tuseme wanaume tuseme waje wa kwenye DM yangu, nimeweka namba yangu public, so ile wakija kiniongelesha naambia sijui Recho, sijui naomba tukutane, kuna vitu mimi nikiwajibu labda watakachukua haraka. So at least vitu kama hivyo management ikideal nao kuna ile afadhali mimi nimeepukana navyo vitu kama hivyo.
Van TV labda?
Kuna tukirudi pale mwaka umepita wa 2023, on December ama November kumekuwa na performances. Kuna baadhi ya wasanii wame benefit, wamefaidika. Je, kwa kwako kuna vile umeweza kufaidika kwa zile ma events za 2023? Na pia kuna baadhi ya wasanii waliweza kutolewa nje kama TZ. Tumeona Kama Rayvanny, Mbosso waliweza kuletwa kuperform kwenye ma events kadha wa kadha hivi, na hisia zikawa tofauti kwa baadhi ya mashabiki wa hapa Mombasa, kawa wanasema ma organizers wanadunisha wasanii wa hapa Mombasa, wanawaleta wasanii wa nje kuja kuokota maokoto zaidi hapa nchini Mombasa. Je, kwa kwako unalichukulia vipi?
Kuhusu kwanza hilo swala la mimi kufaidika na event. Kwanza mimi nilishukuru kwa sababu tuseme hii event ya Mombasa hapo Mama Ngina ndio ilikuwa event yangu kubwa ya mara kwanza kuperform mimi. Na sijawahi kuperform event yoyote tangu niingie kwenye industry. Hiyo ndio ya kwanza yangu kubwa mimi kuperform. So ni jambo pia la kushukuru. Yeah. So kuhusiana na hilo swala la wasanii kutolewa nje kuja hapa Kenya kuja kuperform hizi shows. Okay, kwanza mi naona unajua ni vizuri pia wasupport vya nyumbani. Umeona? So na pia kulikuwa na wasanii wengine wa nyumbani walikuwepo kwenye show. Naona pia ilikuwa ile ni changamoto pia ya hiyo kutoa wasanii kutoka Tanzania kuja Kenya kuperform ni changamoto pia kwa wasanii walioko huku Kenya au Mombasa pia. Kwa sababu gani? Ile inawapatia ni ile inawaambia kwamba nyinyi pia mwatakiwa mfike level hii siku moja pia angalau mtoke mwende mkafanye interview za huko nje. Yeah, so mimi naona ni hivyo, ni changamoto.
Na labda huu mwaka wa 2024 kuna baadhi ya wasanii wameweka schedules zao. Kuna vile wamepanga chenye watakuwa wanatupatia kama mashabiki zao. Je, kama Recho Shakes umetupangia nini?
Nimewapangia pia kuwapatia mashabiki zangu burudani. Kama huu mwezi wa Valentine inshallah itakuwa surprise. Yeah, ni collab fulani hivi amazing inakuja ya Valentino. Alafu pia kazi zitakuwa pia nasubiria uongozi unipatie maelekezo ya. Kwa sababu ni mwaka mpya. Yeah. Management yangu pia ijitahidi.
Na kwa ile event yenye ulifanya uliweza kuperform pale Mama Ngina, kuna uwezekano labda uliweza kupatana na msanii mkapanga labda kwa collab hivi?
No, wasanii nilikutana nao kadhaa tukasalimiana hivi, lakini hatukuwa na muda wa kukaa na kuzungumza kuhusu mambo na collab nini, hapana. Ni ile kusalimiana, wewe ndio Recho Shakes, ya vitu kama hivyo basi.
Labda kuna hii dhana ambayo imeweza kutokea kwa sababu kwamba ukiona msanii yote kule Nairobi anatamba kwa njia moja au nyingine anataka huko pwani. Je, wewe unaweza liangalia vipi ile swala?
Ni kuna manufaa fulani kama ukiona msanii kutoka pwani anaenda kutambia huko Nairobi. Unajua hiyo ni, unaona hiyo ni level nyingine pia ya itanipatia mimi hapa pia motisha wa kufanya pia mimi nitambulike angalau sehemu kama hiyo ya Nairobi. Unajua Nairobi ndio wanasema imebeba industry. Yeah, that's why yeah, kuna faida fulani.
Na kwa hisia yako labda kama Recho Shakes, nini ambacho chenye unaona kinaweza boreshwa hapa Mombasa, iwe tu kama Nairobi, jinsi watu wanadhani Nairobi iko juu, nini labda yenye inaweza rekebishwa hapa Mombasa ndo tuweze kuwa na ubora kama Nairobi hivyo, ili msanii asiweze kuwa na ile nia ya kwenda Nairobi?
Wasanii wapewe nafasi katika hizi platforms za tuseme kama kupiga mashow, yani msanii asisahaulike kwenye nani, kwenye hizi mashow za entertainment hizi nini. Na mapromota pia wajitahidi, yeah. Sio kwamba hawafanyi kazi lakini wajitahidi zaidi. Yeah. Yeah, hiyo inaweza kumsaidia msanii yote kutoka Coast azidi kunawiri. Ndio.
Labda hii the year 2024 unatazamia kufanya nini, kufanya event gani kubwa la hapa Mombasa?
2024 ni inshallah event zikitokea na mimi nikialikwa, alafu kama management yangu pia itakubaliana na hilo. It's okay, mimi niko sawa. Sina takuwa sina neno kwa sababu unajua event zinampatia msanii exposure pia ya kujulikana sehemu tofauti tofauti. Na unapata fan base hapo hapo. Haijalishi Kuna sijui mashabiki wadogo pale pale unapata watu mashabiki wa kukusupport zaidi. Yeah.
Ni juzi tu Otile Brown aliweza kumweka manager wake ambaye alikuwa ni madam anaitwa Maina. Yuto Maina? Ile manager wa kike. Kama wewe msanii wa kike, unaweza ongeleaje vile msanii wa kiume kuweka manager yake kuwa mwanamke, ama wewe msanii wa kike kuweka management wako mwanaume?
Labda kuna pia kusudio la yeye hapo kumweka huyo maneja wake, yani kwa huyo maneja wa kike ya kuna hilo kusudio lake labda. Unajua sasa hivi pia wanawake wanatumika kwenye kama biashara. Unajua ni tofauti na mwanamume umweke kama manager. Mwanamke anaweza kupata as in hizo endorsement hizo nini nyingi. Sasa labda kuna hiyo, labda ni sababu yake ya kwanza kumweka mwanamke kama manager wake. Yeah.
Labda tukimaliza show, unaweza ambiaje ambao wanakutazama sasa hivi kwa Van TV na Iyano Show KE?
Yeah, mimi nawaambia wani support mimi ni msanii ninayechipuka. Yeah, so support yenu muhimu. Uende pale YouTube, search Recho Shakes, subscribe, like, comment. Ukiona imekupendeza unaweza kushare zaidi, yeah, kwa mashabiki.
Thank you guys. If you are new here, kindly go to Van TV Media, subscribe, like, comment and share. Do the same to Iyano Show KE and let us make it a wrap.